Niguze tena Bwana, niguze tena Bwana, ili ni ombi la moyo wangu, uniguze, uniguze tena. Niguze tena Bwana, niguze tena Bwana, ili ni ombi la moyo wangu, uniguze, uniguze tena. Moyo wangu wakutamani we, nafsi yangu yaona kiu,
Nakuhitaji Bwana, unitosheleze. Wewe pekee ndiwe kila kitu.
Oh, niguze tena, tena Bwana, ili ndilo ombi langu, niguze, uniguze tena Bwana, hili ni ombi langu la moyo wangu, uniguze, uniguze, uniguze tena. Oh, nakuhitaji, siwezi bila wewe. Niguze tena, siwezi bila wewe. Ili ni ombi, ili ni ombi. Oh, uniguze, uniguze tena. Nahitaji guzo lako e Bwana, nahitaji neema yako Yesu.
Kimbilio langu, tegemeo langu, nahitaji guzo lako, nahitaji guzo lako e Bwana, nahitaji neema yako Yesu.
Mko vipi? Bwana asifiwe. How have you been? Mmekuaje? It's your guy Dennis again hapa kwenye ndani ya Kenya Arizona Hope Diaspora TV. Na tuko hapa once again, as I promised you, we shall be bringing life stories, life experiences that shall bring back hope in your life. Na hapa pia tuko kupreach Christ, so kindly please, please, please piga your subscribe button, make sure you share tuweze kureach wase wengine for the glory ya Christ, ama namna gani? So hapa tulisema this is where you get inspired, unapata hope, eh? Unapata nguvu ya kukupeleka to the next level, na ujue whatever you're passing through, si ati ni wewe wa kwanza. Kuna watu wamepitia, kuna watu walikuwa even in worse situation there before, sorry, and through God's grace they managed, and so you can manage. Venye tu waliweza kushinda, hata wewe unaweza kuwa mshindi. So karibuni sana, karibuni sana. Without much ado, let me welcome my guest in the studio, Maxi. Karibu sana bro, karibu sana.
Thank you. Mm.
Just say hi to the viewers ili tuendelee.
Oh yeah. Hello guys, thank you for tuning in. My name's Joseph Masia Kivyatu ama Maxi, mnaweza niita Maxi.
Yes. Yes. Ehe.
It is maximumly well.
Ehe. Wow.
And leo niko happy sana kuko hapa. I'm very humbled and I'm here to be encouraged.
Yes. Ehe. Wow, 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 wow.
Thank you, sir.
Karibu sana, karibu sana. Thank you so much again for coming.
Yeah.
Unajua watu huitwa na wanakosa kutana, but thank you for coming.
Welcome.
Now, nataka tuende tupeleke our viewer step by step.
Yeah. Oh yes.
By the end of this show atakuwa ameunderstand who is Max.
Yeah.
Max ameenda, who is Max, your life story, and by the end of it all, through that story, najua kuna mtu life yake haita remain kuwa the same.
Yeah. Yeah. Amazing.
So now tuambie, Max ni nani?
Mm.
Alizaliwa wapi? Mlizaliwa mkiwa wangapi?
Yeah.
Home ni wapi?
Uh-huh.
That kabayo kiasi tu.
Okay. Amazing. So, a brief introduction of who is Max.
Yes.
Kwanza Maxi si Maxi. Najua itawachanga kidogo.
Yes.
So mi sikuzaliwa nikiitwa Maxi. I had a lot of names in my childhood.
Yeah. Yeah.
They know this is something that people don't know. Nilikuwa na majina mob sana. Kuna place ni utaenda ni usikie naitwa Evans, kuna place utaenda usikie naitwa Brayo.
What? What do you mean?
So nilipewa majina mob.
Aje.
So actually wacha kwanza tuzaliwe. Unajua?
Zaliwa kwanza. Zaliwa, zaliwa.
Wacha tuzaliwe.
Yes.
So I was born in Matuu.
Ehe.
Yatta, it's a sub-county right now in Machakos County.
Ehe. Ehe.
Huko ndo nilizaliwa, ndo madhe alikuwa anafanya kazi.
Ehe. Yes.
So in Matuu Referral Hospital nikazaliwa boom pale September 25th, mtoi akalia mzee.
Ehe. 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 Wow.
So mimi nikapewa mamangu, jina nilipewa ya kwanza ilikuwa Brian Mutunga.
Now who gave you the name?
My mom gave me the name Brian Mutunga Kivyatu.
Brian Mutunga.
Now the reason behind that name is because my mom alikuwa na firstborn na akapass.
Yes. Eh. Oh, sorry, sorry.
So Mutunga in Kikamba inamaanisha kurudishiwa.
Eh. Ah.
So now my mom was blessed with the second born who was also a boy, na kwa Kikamba ndio kurudishi.
Ah. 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 Kurudishiwa.
So sikupewa jina ya babu zangu. I was given a new name.
Ehe.
So akanipea Brian Mutunga.
Ehe. Mutunga.
Nikarudishiwa mamangu.
Restoration.
Restoration ikaanza pale pale.
Ehe. Yes.
So at that time my dad is working as a policeman and my mother is a secretary kwa Matuu Youth Polytechnic.
Ehe. Wow. Oh, wow.
So nimezaliwa, nishazaliwa mtu yangu.
Ehe. Ehe.
I'm the second born in my family.
Yes.
After mimi kuna first born alipass before nizaliwe.
But sasa firstborn hayuko. So you're now sasa the firstborn saizi.
Sasa ni mimi first born wa mama.
Ehe, ehe.
Nimezaliwa, nimegonga kitu, nimenyonya, nimekuwa mkubwa.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Nilikuwa class 1, brother yangu akazaliwa.
Eh. Ehe.
Ai, mom na brother yako na mchezo.
Ehe.
Alifanya hii kitu. So I got our second brother, our third born, that is Stephen Wambua Kivyatu.
Yeah. Eh. Eh.
Ako he's a big man right now, ako almost kuoa.
Yes. Ehe.
So akakuwa third born.
Ehe.
After some time, that was in 1998, at around 202 we got our fourth born.
Ehe.
Unfortunately, she rested. She was our kagal, anaitwa Faith Mweni Kivyatu.
Uh-huh. Uh-huh.
She passed away akiwa mdogo juu ya pneumonia.
Poleni sana. Poleni, poleni.
So right now tumebakia mimi na bro na mom.
Wawili. Okay. Haya.
That is in the year 203.
Aha.
Now from there, I Our dad akashikwa na scandal ya wizi.
Mm.
So wase waliiba, wakavunja kwa hao yake, alafu wakarusha vitu ndani. So in that setup, my dad is a policeman, is working in Kasarani.
Setup.
People wameiba, wakarusha vitu kwa nini yake, akashikwa na kesi. So after a long time, the struggle, unajua tuko wales bado, mtoko class 1, saa hujui nini inaendelea bado.
Yes. Yes.
So makesi zikaenda, dad akashindwa kesi, akafungwa Kamiti 2 years. That was in 202. Akafungwa 2 years up to 204.
Wa.
204 msee, sasa niko class 4. Niko class 4, dad ndo ametoka jela.
Bado unaitwa Brian.
Bado niko Brian, vibaya sana.
Okay. Haya, haya.
Niko Brian Mutunga Kivyatu kabisa.
Kabisa.
I'm restored to my mother.
Ehe, ehe.
So at class 4 my dad fell sick because of the conditions za pale Kamiti, siku nzuri, mafood na nini. So zile kiasi zikakuwa zikam overwhelm.
And of course sasa kuwa ulifungwa ukiwa not guilty manze, najua hili.
Ya manzee, ina kudemoralize mwenyewe, ina ku bring down.
Ehe.
So dad akatoka jela, tukafurahi. So hatuku stay na dad for long. Sikukaa na dad for long. So after like that year, the 204th year, alitoka around January. So around September, around November ndo akaanza kuwa msick. Ugonjwa ikamlemea December, akapass December 31st. That's how I lost my dad.
Wa.
So sasa tulikuwa mimi, Stevo na mom na dad.
Yes.
Sasa mama, daddy ameng'oka.
Daddy ameenda watatu.
Tumebaki watu hata bado naitwa Brian Mutunga.
Wa.
That was in 204. My dad passed away. So tukastay na mom, tukastay na mom. So at class 6, our sikukueleza natoka wapi, nilikuwa nimezaliwa. So nilizaliwa Matu.
Ehe.
Now my father comes from Kangundo.
Okay.
Kangundo is where my father was born, is where my grandfather is, na ndo kwetu.
Aha. Ndio kwenu.
Si mtu belong kwa baba yake.
Yes. Yes, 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 yes.
Kangundo is our home, a place called Kakuyuni, Kidhine village.
Yes. Yes. Aha.
That is where you will get us. That is our home.
Yes.
So mom now akakuwa anatupeleka ocha, tunaona guka nini nini. So at class 6, we visited our grandfather in that December. It was on 206 days out. Ilikuwa December. We had those family gatherings nini nini.
Yes.
So my grandfather asked my mom, who is Brian Mutunga in our family? Nobody has that name in our family. So who is he? And bear in mind, I was not like the firstborn to my mom.
Yes.
So the firstborn don't take majina ya kule kwa daddy.
Anafaa kunemiwa kule.
You have to have the firstborn's name because now the firstborn is not there.
Aha. Yes, yes.
You are the firstborn.
Yes.
Lazima upewe jina ya kuka ya mzae.
Ya mzae.
Mimi nikapewa jina. Mzae akasema hakuna mtu kama huyo, so niitwe jina yake. So the grandfather offered his full names to me, all of them.
We.
Grandfather wangu na ID yangu na grandfather yangu ni picha difference. Na ID number.
What? Eh.
Ni Joseph Mwase Kivyatu. Now that is how I got Joseph Mwase Kivyatu. My official full names.
We. Aha.
Tuko sawa hadi hapo?
Tuko chonjo.
Tuko sawa?
Ndo huyo Joseph
So, Joseph ndo ameingia class 6.
ameingia class 6.
Tukapambana na maisha.
Ehe.
The life was tough without our dad. We never got the fatherly love. We never got the fatherly, because before my dad afungwe, alikuwa na every Saturday we knew we could have either new shoes, new clothes, new dolls, new to gari juu ametoka tao.
Love. Ehe. Yes, yes.
So every Saturday we could feel like we are expecting our daddy.
Ah, yes.
So when he was not there, and unaona hiyo ilikuwa age kidogo. Class 4 is a very small age.
Yes.
So kulose mzae kwa class 4 uko mbali kidogo, uko far.
Manze, I know.
So hatukuwa tuna feel hiyo fatherly love, but I thank my mom alistand kwa gap.
Yes. Yeah.
Mom alitulea vifiti vifiti, ile responsibility is there in everything we need, kwa clothes hatujai lack, kwa food.
Mm. Yeah. Mm.
So she was there in everything. I went on, I schooled at Kaluluini.
Mm.
Kulikuwa na shule karibu na Matuu Polytechnic called Kaluluini Primary School.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That is where I went for my primary school from class 1, from baby class hadi nikamaliza class 8.
Yes. Mm. Wow.
So nika school pale, nikamaliza class 8 209, and I had my good marks za kunipeleka high school.
Mm-hmm. High school.
So life was not so easy. Life was not so easy.
Yes. Now that Buddha yuko.
Buda yuko, madhe anang'ang'ana.
Mm-hmm.
So tukaanza life ya high school.
Mm. Mm-hmm.
Madhe nilikuwa bright.
Mm-hmm.
Ah, nilikuwa bright. Ah, bro, pia mimi ni bright sahi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ehe.
Ah, Nilikuwa bright.
Ulikuwa chopi.
Ah, nilikuwa chopi. So the first exam, I got my letters. I wanted to go to Chogoria Boys.
Waya.
I wanted to go to Chogoria Boys because at those times ilikuwa inasemekana shule za huku Kiambu, ma Central part ndo zinapitisha wase kwenda campus.
Ndio ilikuwa kusema. Yeah.
So again, I was targeting Chogoria Boys, Chuka Boys, Nguovyo Boys. So hizo mashule
Yaani za kutoka kwetu in short.
za kutoka kwao ndo zilikuwa kusema ni za kwenu. Au usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Yaani unajua ni region the same. Ni region moja. Si umesema ni Central.
Ah, wewe, wewe. Borake ni Central.
Ni Central tuko ndani.
Ni Central. So I wanted to go to those schools because zilikuwa like ukienda hiyo shule uko guaranteed kwenda campus.
Kwenda kampo.
Na kwenda campo hizo miaka msi ilikuwa big deal.
I know, I know.
Au ukisikia uko campo, ni big deal, my friend.
I know. I know.
So I waited for Chogoria letter. I waited and waited, and a very sad story itakam hapo baadaye.
Ehe, ehe,
Kidogo tu. So my mom nimepata marks ya kunipeleka high school.
ehe.
Ni akanipeleka, there was my friend's mom anaitwa Beatrice. So son wa Beatrice alikuwa ameenda shule nyingine inaitwa Matinyani Boys High School, iko Kitui County. So I got a chance in Matinyani Boys. I was admitted. After my admissions, the first day kuna kuwaga na orientation after my form 1 wamekaa.
Yes.
So hiyo first orientation, mom visited. And guess alikuja na nini? Heartbreak, bro.
Gani tena?
Heartbreak, bro. Mom came with the letter from Chogoria Boys.
Ai, mi ningetoka.
Mama alikam na lei ya Chogoria, bro.
Mi ningetoka.
Heartbreak. I cried. I told my mom nitoe shule nipeleke tu Chogoria. But my mom was like, manze nimelipa fee the whole year. Huwezi toka, you were just vumilia, learning is learning, blah blah blah. Form 1 umechanganyikiwa, nikapigwa 2 box hiyo. Matinyani Boys. And that's how I ended in Kitui County.
Wah!
We
Haya, haya, haya. Thank you. Wacha tumeze mate. At that note, we are going for a short commercial break and we shall be back.
hii mate lazima tumeze.
Ah, Oga, welcome to Kenya.
Yeah.
How is Nigeria?
Nigeria is good. Fine.
So you're here for business or for tourism?
Yeah, actually, I'm just here for Tory.
Ah, tourism. Yeah, you made a lot of money. Oh.
This God, God,
I can see it. I can see the full package.
God.
Uh-huh. Ah, Oga, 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 Oga. Ah, did you see that car?
Ah, Ewele.
That is the car I was telling you about.
Wait, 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 wait. How can I get this car? I need this car.
I know of a good car rental company called Crown Safaris.
Grand Safari?
Yeah, there you can get a chance to hire such a car for only 3,000 shillings for 24 hours.
Wow, you don't mean it.
Yeah.
Do you know what?
Huh?
Make we dey go. Now, now, now.
Let me take you right now before they run out of stock. Let us go. Crown Safaris offers you an extensive range of self-drive vehicles for hire, which include Salon, station wagon, 7-seater, 2-van, 4x4, amongst others. Our vehicles are well maintained and regularly serviced to deliver unparalleled reliability and excellence. We also offer car truck installation and airport transfer. Visit us at Salman Center, second floor, room 11, Kijabe Road, near Mache Plaza, Nakuru, or call 0700 856 025 or 0727 105 223. Crown Safaris, a signature of excellence.
You are the best, Crown Safari. Yeah.
After the break.
Short. Thank you.
See ya. Bro.
Where? Hey, welcome guys, welcome guys. This story is becoming interesting.
Yeah.
Manze nakufeel lakini inakaa funny tu.
Acha ikae funny, man.
Inakaa funny but nakufeel.
Acha ikae funny.
Nakufeel, Joe. I can imagine. Yani how it feels.
Yeah, man.
But now you are now at Matinyani High School and now ushajua you are there to stay.
Yeah, Matinyani Boys. Yeah.
Your mama shalipa school fees
Amelipa fee ya the whole year.
the whole year.
Niko hapo msee, form 1 lazima nifanye.
Ehe.
Yes.
Lazima nigonge masomo.
Haya basi, what happened?
Mimi ndio hiyo kidaro.
Mhm.
Ah, nikaingia life ya Matinyani.
Mhm.
Life was I can say for the first time haikuwa hard sana as hizo time kulikuwa na bullying, so alikuwa na sijui unapigwa na towel usiku, unaibiwa shuge, but now nilikuwa na protector.
Mm. Yes. Yes. Mhm. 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 Mhm.
Remember my mom's friend son ako huko, like ananitekea.
Oh, yes. Ako
He was in form 2 by that time, so sikushika umono sana.
Mhm. Mhm.
He was in form 3, so sikushika umono sana.
Sana. Mhm. Mhm.
I had a friend.
Mhm.
Simi sijai hata supper nilikula.
Mhm.
So at the first year ilikuwa so easy for me, things were not hard.
Mhm. Yeah. Mhm.
So nikasoma manze the first exam ya ka form 1 inakuwa rahisi, nikapata hii, I was number 2.
Mhm. We,
Nilikuwa chop, nilikuwa chop buda.
chop, chop.
So tukamaliza, nikaenda home.
Yes.
Kufika nyumbani, mazee ame nice. Hey, son wangu manze first time alileta hey, tena niko number 2.
Yes. Yeah. Wow.
Ah, university material.
Kabisa.
Sema nini? So mom promised me that hataki nipate hata hizo magrade mingi, because by that time kwenda kampo ilikuwa B plus na kupanda.
Yes. Mm. Yes.
Yeye akaniambia, as far as my son will get a B plus, I'm satisfied with that. Then mom made a promise to me, ukipata B plus kwenda juu nitakubuyia phone. Ha! Phone ilikuwa nini hizo time?
Nakuimagine.
2010 bro, uko na phone.
Uko na phone.
Kwanza ni phone gani? Nokia 3310. Snake Xavier hii kitu.
Zile
Snake Xavier hii kitu. Ah, wewe. I promise myself lazima nipate hiyo phone.
Eh,
So the next time in our school tulikuwa na open exams.
eh.
Nikafanya open exams, I was still number 2 with an A.
Wow.
So the future was promising.
Yes.
Sikuwa na struggle sana. So tukasoma nini nini.
Mhm.
So something happened in term 2.
Mhm.
Something very dramatic.
Mhm.
So after huko kwetu Matundo kulikuwa kumewekwa tu stima.
Mm.
Stima ndio ilikuwa imefika makejani kwetu.
Mm. Yes.
So at that time charging phone haikuwa shida shida sana, mafone kulose macharge nini nini. So what something happened before the midterm, tulikuwa na my exam. So tumefanya exam poa, tulikuwa tunafanya exam moja before midterm na ingine after midterm, sasa za kutu prepare head term exam.
Yes.
So tumefanya hii midterm vizuri, nimepiga simu, mama amenitumia fare, nikaenda home.
Yes.
So when I was at home, my mom got sick, very sick. So ni mimi tukapiga shule, nikapiga simu shule.
Mm.
So depa tukaelewana, akaniambia we stay for some time, mama akifeel poa we come shule.
Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Mi nikamaliza tuko nika prepare mom nini nini madawa, si nikaacha mama kwa ficha hata amerudi job.
Mm. Mhm.
Before hakuwa anaenda job.
Mm.
So nikampikia mauji, dawa nini nini, akarudi job. So mi nikarudi shule. So nikaendelea life ya shule nini nini, tukasoma. End term exam nikakaa msee. End term nikapiga kitu. Nilikuwa number 3 but I still had an A.
Wow.
So this time niko na furaha, naenda home na Snake Xavier niko nayo buda.
Simu, simu.
Nokia 3310 niko nayo, lazima ni wahi.
Ehe.
So tunacheki ma high school mob end term after end term exam inatoka kuitisha fare.
Eh.
So hiyo time mi niko anxious like mom nitumie fare, nimesha performance, sitaki kumwambia nimepata nini.
Eh. Eh.
Nataka nikamshtue ndo 3310 ingie mzuri.
Ehe. Surprise. Surprise.
Surprise. Buda. Nikapiga simu.
Mm.
Ah, mama kwa mteja. Mama hajai kuwa mteja. Madhe hajai kuwa mteja. Nikapiga mara ya kwanza. So unajua unaitishanga fare huku mapema.
Yeah, yeah.
Kama mnaenda Thursday lazima kitu kaa saa to ama Thursday hiyo wiki nyingine upigange umwalert.
Saa to. Eh. Mapema umwala.
Mimi nikapiga ai achukui.
Ni mteja.
Nikasema maybe stima zili lost. Nikangoja kesho yake. Madhe achukui.
Ni mteja.
Ni mteja. That was on Tuesday. Wednesday, mom ni mteja.
We,
Ah.
we.
Thursday, madhe ni mteja. Madhe hapatikani. So on Friday, tea break, nikaona my uncle na my brother Steve wamekaa Matinyani Boys.
Ah,
Ah, unafikiri kuna kitu tunashikanisha?
ah, ah.
Hakuna tunashikanisha.
Ah, we unababika.
Ah, niliona tu hivi hata sikuwasalimia hii kitu hadi domo.
Eh. Eh.
Nikapaka mkate, chai pale, nikalishika bread yangu, nikapanda hapa compound.
Eh.
Nikienda kuchukua fare. So mimi nikashuka nikapanda, so tumetoka tea break.
Mm.
So I approached them, nikapata uncle yangu ashaingia kwa depo already.
Mhm.
So kabro kako hapo nje ya administration block, kananiangalia tu.
Mm.
So nikiangalia bro, Alikuwa class 6.
Kalikuwa class? Ehe.
Alikuwa class 6. Mtu ako class 6 ni mtu mkubwa mkubwa.
Ehe. Ni mtu anaelewa.
So nikiangalia bro ana sura ya furaha. So nikanote kuna kitu imehappen. Hii si fair niletewa. Kwanza ingekuwa ni fair angenirukia akaniambia wewe uko aje nini?
Yes. Eh.
But venye nilikam alikuwa tu ameketi. Hata alikuwa tu ameniangalia tu. So nikaketi the other side, so I was like, nini ni mbaya? What has happened? So in my mind nikaresolute mbio, hapa kuna mtu ameondoka. Hapa lazima kuna mtu amefanya hii kitu.
Lakini ungefikiria ni wa mama.
Ameondoka. Singefikiria hata kama ni mtu ako close. So the only person came in my mind was my grandfather. Because grandfather na grandmom wako na kwa shida ya sukari.
Ui. Ah.
So maybe those were the close people who could come in mind, maybe ameenda.
Yes. Yes.
So nikaanza kumuuliza zile za like, nani ameenda? Nani ameenda?
Wa?
Nani ameenda? So akashikanisha, nikaanza kumuuliza ni shush? Ni guka? Mm. Ni anko? Mm.
Ah.
Hata kutoa swali mbili. Madhe ameenda. Bro, madhe ametembea. Eh?
Kwani ugonjwa ilikuwa serious?
Ah, madhe ameenda. Kumbe ugonjwa ilirudi, ikamfinya, akaadmitiwa na hizo time sijui. Ameadmitiwa. So hizo time macall zote napiga, simu yake ilizimwa. Ndio nisimget access kwake. Madhe alienda, nilipiga nduru msee hiyo administration. Walimu wakatoka, mastude wakakuwa stranded sasa, what is not happening? Then they come to console me. Nikalia, nikalia, so siku accept at your time, sikuamini. So the first thing I did ni kuambia bro na uncle, hata sikusikiza uncle, nimwambia nipelekeni mochari saa hiyo hiyo. Hata siku change, hata sikuenda kuchukua bag, kuchukua keys, I never took anything. Venye tu nilikuaga hiyo day. Twendeni mochari mnionyeshe mama. I want to speak to my mom. Hadi nione. So tukapewa permission. The deputy was a good guy, he gave us some cash. Akatuambia ni wewe enda uki feel poa utarudi. Sitakupea hii time ndo urudi. Ah, just take your time, go, ukimaliza we come back, come back. Tukachomoka shule kwa gari shwa. Mimi nalia tu. Ma passengers wako like, huyu kijana shida ni nini? Nalia tu, naambia uncle, nataka kuona mama. Nataka kuona mama, nipelekeni mochari. So by the time we are coming from Kitui to Matuu, walikuwa washanikoroga akili zile zara nishashauka mama amepass man. So wamenipiga story kwa njia, story nimeingia story zao, story zao. The moment we get to Matuu, we met with our cousins.
Eh.
So venye makuzo alikam, nilisahau hata story kama kuna mama amepa.
So kwenda mochari.
Sikuenda mochari, they diverted me. Sikuenda mochari. So nikaenda kwa, there is my very lovely aunt. Anaishi pale Kithimani na uncle yangu anaishi Kithimani. So wakanipeleka kwao Kithimani. So tukakaa pale hadi sasa venye nilikuwa nakaa peke yangu, after now talking to them, kale ka moment kako peke yako ndo ulikuwa saa kana quit mama yuko.
Yeah. Kana kuhi.
So now I could start crying, si nataka kuona mom, then they could just humble me down, nini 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 hivyo. So mazishi kapangwa. That's how I lost my mom in form 1 term 2. Mzee tumekuwa tuna wazae sasa. Ni mimi na Steve. Na Steve. So nime lose mom, mom is no longer there, na tumebaki wawili.
Umelose mom.
Na bado niko form 1 term 2.
Uko form 1 term 2. Ehe.
Life imeni beat mbaya. So I saw I nime lose because mom to me was like everything. Mom was my dad, he was my helper, he was my everything. Alikuwa tu ni ule jewel wangu man. Ni ule mse nilikuwa nataka kumake proud someday because I could see mom struggle to some extent, anakosa kudoze ndo tupate everything that we had. I could see mom struggle to even work in hours that ange work ndo at least apate that extra coin to keep fit. Like hatujai lack anything. Mi siwezi sema kuna day tushailala njaa madhe akiwa. Hakuna. Actually mom sacrificed his lunch for us. Lunch angefaa kupata shule, alikuwa anatuleta ikiwa moto hivyo, mimi na bro tunakula. So that is the extent that mom could go. Mkate yake sasa ina angetuwekea, tunge scramble. Hadi ilikuwa nimepea jina kabro kangu kadogo, ilikuwa ni kachai. Steve could come out of shule saa 10, akuli mkate, akuli ni chai ya mama. Ah, hiyo ilikuwa hata juu hatukuwa tunang'ang'ana, hiyo ni chai ya Steve. Sasa kumuita kachai. So that is the extent mom could go. Anatuwekea chai yake ya saa 4 up to saa 10 ndo at least anatuletea cha lunch yake. So mom was everything to me. Unaona kuwa form 1, nataka tu kusema I was mama's boy, man.
I know. I know.
I wanted to make my mom proud at any cost that I could go, at any extent I could go.
Yes. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
So tuko hapo, term 2, mama amepass. Niko form 1. Lazima maisha isonge. So and now after mazishi nini nini, people promised to come through kwa mafees.
I know.
People gave their promises, man.
Uh-huh. Uh-huh.
Hey man, usikai make promise uta achieve.
Outer.
Uta achieve. Even the word says that don't be hasty to make promises that will not fulfill.
Mm? Mm. Yes.
Take your time, say something that will fulfill.
Mm. Mm-hmm.
God hates that. The promises that will not fulfill.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So people are there, waka make my promises, wengine hawakutumiza nini, we will take care of you, blah blah blah.
Tutakufunza, I can imagine. Ehe.
Mazishi kaisha. I was to go back to Matinyani. Sema depression, bro. Sema stress. Nitaanza aje?
Utaanza wapi?
Ni hata nasomea nini? Why am I even in school? And bro, life was tough. Life was really, really tough.
Sasa mmeachiwa nani? Where are you?
Now, after that, now my brother akachwa Kangundo with my, because tulikuwa tunaishi Matu at that time.
Mm. Yes.
Nilikuwa natoka Matu nikienda Matinyani because that is where was my mother's working station.
Yes. Yes.
Sasa tumetoka Matu, tumerudi Mushadha sasa.
Mm. Mm.
Tuko KD, Kangundo Kakuyuni, huko ndo home, ndo tumerudi. So my bro ameatoka Kakuyuni, mimi nikapelekwa Kithimani kwa my aunt because it was a little bit easier to travel from kutoka Kithimani to Kitui, from Kangundo to Kitui.
Ukienda to yeah.
So my high school yote nimelelewa pale Kithimani.
Yes. Yes.
That became my home now.
Yes.
So tuko hivyo sasa. Nimerudi nikapelekwa Kithimani, that is where I'll be huko ndo home, natoka huko nikienda Matinyani.
Uh-huh. Mm-hmm.
Life was tough.
Mm-hmm.
Life was tough. Life was tough. And mind you, this time watu wanasoma.
We uko home.
Mi niko home. So nikapata chance nikarudi. That was the nilirudi that term.
Wa.
Kawa tushamaliza teo nini nini. Saa vitu walifunzwa mi sikuwa.
Mm-hmm.
So in high school life, my bro, brother, unajua kusurvive.
Mm. Mm?
Life was tough. Life was tough.
Mm-hmm.
Can I surprise you?
Mm.
In my whole high school life, I was visited twice.
Mm. Wa. Sasa from your
From my mom first visiting na kutoka pass, kutoka and visit first visiting, nobody came.
akufe ulivisitiwa ingine moja.
I was visited on the prayer day ya form 4.
What? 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 What?
We thank God.
Mm?
Kuna God, bro.
Yes.
So this time I'm fighting my depression, my nini, and there was something tragic, and I bless the Lord for this.
Mm-hmm. Mm.
Every after 2 weeks after nimeenda shule, after every 2 weeks, I could ask permission niende home.
Eh. Uh-huh. Mm-hmm.
Na sijawahi nyimwa, na sijawahi kosa fare.
Eh. Eh.
Kumbe it was a strategy for Shaito kunitoa kwa line ya masomo.
Mm.
Because after every 2 weeks ukienda home, kama umeenda Friday utarudi probably Monday ama Tuesday. So Kenya wamefunzwa hiyo time umelose.
Yes. Umelose.
Na ni after every 2 weeks. So per month nilikuwa naenda visiting home twice.
Oh, ukajua amuni visit mimi nitakuwa na wavisit. Ukaona wao si wajanja.
Big man, I will be visiting you. Ni mimi niko nyumbani. So I used to visit them. Now my aunt got concerned.
What?
That, sababu nilikuwa naenda home, kichwa.
Eh.
Nauma na kichwa, bro.
Eh?
Nikifika home, nakula maembe mbili, na nacheza, na natumwa soko.
Imepona. Eh. Eh.
Nasahau.
Umesahau. Eh? Alafu ako like, we, kwani kichwa ilipona?
Nauma na tumbo.
Ah, bado.
Mom, auntie, auntie na feel tumbo.
Bado. What?
Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, auntie akakuwa concerned.
Mm.
Why are you coming home after every 2 weeks? This ni demon. Hii ni demon mti yangu.
Hii ni shaito.
Hii lazima tuombe.
Eh.
Took me to a prayer center. They prayed for me.
Mm.
Nikarudi poa.
Uh-huh.
I started learning. By the time I started to learn, that was now in form 2 term 2, term 3.
Mhm. Mhm.
In form 2 term 2, my guka passed.
Ooh. Oh.
So that was the only, oh, now I was a friend of my guka because tunaitwa majina the same, and I'm the firstborn, actually I'm the firstborn male kwa guka.
Uh-huh.
Kwa sababu dad ndo firstborn male. Kwa hivyo firstborn male wa dad si ni mimi.
Uh-huh.
So I'm the firstborn grandson wa guka.
Yes. So I can imagine nyinyi ni mabeshte.
So I'm the, si ni maarif bana, si ni yule mtu close.
Eh, mm.
Guka akatembea. So I was like, now nimeleftiwa na nani? Niko na shosh tu sai na auntie. So life became tough again. But tukang'ang'ana, tukang'ang'ana. This time zile tulikuwa tunapata pale juu.
Mm. Mm.
Ah, bro. Daudi ni beshte sahi. Na si Daudi yoyote. Ah, wewe.
Ako msalabani.
Ako msalabani. Daudi msalabani.
Why am I laughing? I should be
Wewe, wewe, you should be crying.
I should
Sasa simanzi ya majonzi. Wewe. So nikacheza Daudi, Daudi toa D plus.
Mazee, mazee. D plus in short.
Daudi ongeza, Daudi toa, Daudi wastani. Kari kidogo niguze Eliza. Kidogo.
Eliza, by Eliza anamaanisha E.
Ah. Oh, E.
Eh?
Si Eliza mtu E.
Oh my goodness. Yani from an A plane.
A to E. Now that is form 2.
And I think actually these are things people should learn. Eh?
Yeah.
When someone ameachwa na very close, maybe a parent or what, don't just assume.
Yeah. Yeah. True.
Because wengi watu wanapigwa na depression at that stage.
Very true.
Please be caring.
True.
Show them concern. As in, feel them.
Yeah. True.
Unajua sometimes the society wanakwambia we ni mwanaume, jikaushe.
Yeah. Very true. Very true.
No, hata mwanaume ako na feelings zake.
Yeah. Be there for them.
Be there for them.
Be there for them.
Pray for them.
True.
Walk with them.
Yeah. And actually, they know, I want to thank, there was my best friend even today.
Hmm? Hmm? Mm.
It was Maurice Maithia.
Mm.
Maurice Maithia was my guy, you guy.
Mm-hmm.
That guy, I can say he was used by God. I want to commit suicide twice.
Uh-huh. What?
High school. Twice. Simply because sikuwa na msee ananipenda and I thought people walikuwa, ukinifanyia kitu kidogo, ukininyima kitu, in my reasoning, nilikuwa nafikiria unaninyima juu sina wazae.
Mm. Mm-hmm. Una juna wazazi. Now you are an orphan.
Unaona? Like unaninyima ball juu sina wazae.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaninyima food juu sina wazae. Unaninyima soap. Like that was my mentality. But Maurice understood me and he was like, bro, usikaikosa kaniko. And at those times, visiting ingekuwa, he used to bring me food in my cube. He used to like, ni nini hauna bro? Ni kuota ya mkate tunakatana na yeye. Nini chai hauna, enda uchukue. Ni nini hauna? Shopping alikuwa anafanyiwa na gawa, ananiletea shopping. So by that time, he was used by God. Like, nitakushikilia. And Dennis, let me tell you one thing. People are here losing their parents, but they don't have people to stand with them. It is so hurting, so hurting that kids wameachwa na wazae, and the best thing you can say is for them to be strong.
So unfortunate. Mm?
They cannot be strong.
They cannot. They cannot.
Be there, show care, show love.
Yes. Yes.
They only need that love.
Mm.
And let me tell you, Deno, after that, now I started improving.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikaanza kurudi back to my systems.
Mm-hmm.
Nika improve kutoka Madina. Si rahisi, juu vitu mob zimepotea.
Mm-hmm. Mm-hmm. I know.
You have to cover a lot, and to some extent unafaa like even the people are giving you, like unapewa pressure pia na society, lazima uperform.
Mm. Mm. Yes, I know. Lazima uperform.
Tunataka uende kampo, and they don't know what you have been fighting behind the bar.
Yes. Yes. Yes.
Usiku unalia solo, but in the papers they want you to perform.
Mm. Yes.
So Maurice helped me with classmates manze. Class yangu ya twist manze walinisaidia sana.
Mm.
So they came together and they made sure I lacked nothing.
So now, let's go back kidogo.
Yeah.
Kuna time uli attempt suicide.
Yeah, twice. See once, twice. Life ilikuwa imenifika si hapa, hapa. Hapa ni kidogo juu naweza breathe. Hapa.
Unaona the only option.
The only thing I want to go is just go and go. The first attempt, nilikuwa nimetengeneza rope nyuma ya lab. Kulikuwa na trees hapo Nikaeka seat.
Mhm.
And then I wrote a note to Morris. Nikamwambia, cheki, ambia bro, mimi nimekosa hope. Like I don't see my life from here. So ambia bro I take care of our father's property na asiaibike.
Mhm.
Like I take care of everything.
Mm.
Na nikatoka class. Within a span of 60 seconds, all the class was outside. Max ako wapi? Kameenda wapi? Max ako side gani? So they found me kwanza nikiwa almost kupanda kwa seat. So Morris grabbed me na wakakata hiyo kamba. That was the first time.
Mhm.
The second time kulikuwa na ditch.
Mhm.
Kwa ni amazing. Kulikuwa na ditch. And that ditch ilikuwa inatumiwa na wase wa agriculture. So the only thing I could see is that I throw myself in the ditch na nikawekwa hadi nikufe. Mungu ni nani? By the time I am planning those reasoning, Morris came through. Akaniambia, bro, tebu tuende class. That was the second time. So after that now, hizo mafikira, Morris stood with me, he encouraged me, tukaanza kwenda CU za shule hiyo time, tukakuwa tu na God.
Mhm. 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 Ukakuwa sawa.
Like nika stand firm.
And I think we can speak to huyo msee anaona life imefika mwisho.
Yeah.
Suicide is not the option.
He's not the option.
Suicide is not the option.
It has never been the option.
God ako na plan na wewe.
Mbaya sana.
God ako na plan na wewe. Yes.
And let me say this, Deno.
Mhm. Mhm.
Ukiaiona unapanga suicidal things, najua hizi mafikira zo come.
Mhm. Mhm.
Turn and look at what God has done for you.
Aha.
Ukiona hizo manini za kugive up na ninajua life is hard.
Zinakaa. Aha.
Life beats you so hard.
Mhm.
But look back and see how God has been there for you.
Aha.
And then you'll have no reason.
Yes. Mhm.
Because suicidal thoughts, they don't come from God. The Bible says God has a plan for us, a plan for a better future of peace and liberty, to be a better tomorrow.
They are from the devil. Yes. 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 Yes.
That is the reasoning of God to our lives.
Yes. Yes.
So reasoning za kuwa na suicidal thoughts ama kujifanyia kitu mbaya hazijaitoka kwa God.
Mhm.
God ako na plan fiti na wewe.
Mhm.
Never ever give up on yourself.
Mhm. Mhm.
God has a plan for you.
Mhm.
God has a reason for your life.
Mhm. Wow.
Ndio sisi hao tukachapa life.
Umeanza kuimprove in secondary.
Wewe.
Ehe.
Sasa nimeanza makaro, unaona?
Ehe.
Ma Cynthia, Cynthia ongeza, Cynthia wastani, Cynthia toa kidogo.
Masinzia huko. Ehe. Ehe. Aha.
Nacheza hapo.
Oh, aha.
Form 3 mocks nikafanya, nikapata C+.
Aha.
Nikaona hapa kuna hope.
Kuna hope.
Nikatia bidii, nikatia bidii, nikatia bidii. Hiyo time nimeokoka.
Wow.
Bro, I was born again when I was in form 3.
And by the way, tuambie what was the experience ili uokoke?
Wacha nikwambie, I was a church goer.
Mm.
I was not born again.
Aha. Ehe.
Mi nilikuwa msee wa kwaya.
Ehe. Ha?
Haya, kwaya.
Kwaya.
Aya, kwaya hii kitu. Kwaya. I was singing, my friend. Kwaya high school. Haungenitoa na sijaokoka.
Na hujaokoka.
And mind you something, sijakwambia Deno.
Eh.
I had a dance crew.
Kule kwa Christ kuzitoka.
Ah, wewe. Dancing is my thing. I had a dance crew.
Yes.
Ilikuwa inaitwa Chimaro.
Ehe.
Ilikuwa ya wase watatu, Chiza, Maxi na Rotuno. Ilikuwa ya Chimaro.
Yes. Yes.
So the dance, it was ilikuwa dance crew ya shule. So we used to go to every funky, mademo alikuwa anatujua nini nini.
Ehe. Mm.
So I could go to functions on Saturday, nafanya maneno ya high school pale nini nini nini. Alafu Sunday niko choir, bro.
Mm. Ehe.
Ah, niko choir.
Hiyo maneno ya nini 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 wewe utanini box.
Nini nitakutumia?
Eh, sawa sawa sawa.
Alafu narudi choir.
Eh,
I wasn't like totally submitted to Christ.
committed, yeah.
So when I started improving and all that, and Maurice now drew me back to church, I saw the need to give my life to Christ. In Form 3, I reformed, nikaacha hizo dance crew, and I gave my life to Christ.
Mhm.
Nikaanza sasa kufanya kwaya ya ukweli, kwaya committed.
Wow. From now the heart.
From now the heart and serving God from the heart.
Yes. Yes.
I remember the last time I did was a preaching, and people never believed that I could preach.
Mm. Mm-hmm.
My first preaching was done in Form 3.
Wow.
And I was given the chance by my mwenye alikuwa anatu represent class, Caleb.
Mm.
Caleb Nderi.
And at that Maxie, I think people need to know this.
Yeah. Yeah.
God is just.
God is just.
You can fake everything to other people, but not to God.
You cannot.
You cannot.
Watu wa graduate from just being church goers.
Yeah.
Okoka tu.
Okoka, bro.
Okoka, give it all, manze.
Give it all.
Be a son.
Be true.
Be a son. Na ukiwa son in the kingdom, hapo ndio una enjoy some blessings za the sonship, right?
Yeah. True. Very true. Very true. You are talking truth.
Uka preach.
Nikapiga neno. Ah, piga neno, piga neno, nikapiga word.
Yes.
I drew word there and people could not believe whether I was the one preaching. So after that I became strong, strong. Nikamaliza form 4 bado nilikuwa strong and I was serving God at that time.
Wow.
And God has never disappointed me.
Wow.
I got a C plus, bro.
Wow.
C plus.
Cyprus.
From Daudi Msalabani.
To a Cyprus.
C plus in my KCSE. God ni nani?
Where God did say.
Ah.
And on that note, tunaenda to a short commercial break.
God ni mso. Yes.
We are coming. Welcome back. Welcome back.
Yo.
Welcome back. Sasa umemaliza high school.
High school nimemaliza.
And God is great.
Matinyani
Ukaachieve C plus.
C plus.
C plus. After all those struggles.
C plus. Manze,
Na sasa umeokoka.
God ni mzii.
What happened?
Niko na Christ. After Matinyani, nimetoka Matinyani, nilikuwa na dream. I wanted to be a pilot. Kila mtu anakuwa na madream zake. Ma dream mabigi.
By the way, hata mimi acha nikwambie, nilikuwa natakanga kuwa ngoja.
Nataka kuwa nini?
Nilikuwa nataka kuwa neurosurgeon.
Ah. Ulikuwa tu neurosurgeon ikapotea.
Neurosurgeon. So venye ninatembea tembea, unaona venye unatembea nikakam tu doctor yani.
Yeah.
Alafu venye tu tunaenda nikaona, by the way, hata nurse kuna vyenye tu.
Si mbaya. Lazima.
Venye tu. Manze, by the time namaliza campus, God ni msosi kumaliza kama patient.
Yeah.
Lakini
Usiwe ulikuwa admitted.
nitakwambia kwenye nilimalizia. Lakini hospitali, I thank God.
Ah.
By the way, kuna mahali nilikuwa nimefika nikiwa campus.
Yeah. Yeah.
Naona ni join hospitali. Nikaambiwa si ya kufanya kazi kwa hospitali.
Bala neurosurgeon. Ingia hospitality. Kwani iko nini?
Hospitality.
Sasa mimi nilikuwa nataka kuwa pilot.
Yes.
Ah, nilipepea. Nilipepea, bro. Kuuliza kampo, nilikuwa na ma dreams bigi bigi. So I wanted zile za ufanye computer, ufanye ka driving, ufanye sijui ka CPA, like ukwe tu mtu we hii kitu.
Yes. Yeah.
Ah, nikamaliza nikarudi Moshadha. Now I came from Kithimani now to Kangundo because nimemaliza high school. My aunt was, nikam appreciate sana na uncle wali take through, and may God bless them and may God remember them wherever they are.
Manze. Wow. Wow. Mungu awabless sana. Mungu awabless sana.
Waishi maisha marefu na ya peace in Jesus name.
Amen.
Nimetoka Kithimani ndo mimi huyo nayo Kangundo. Shoshi ni nani? Ah, akaniambia ulidhani sitakupata. Ile welcome back.
Welcome home.
Ile chakula umekuwa ukikula, hebu tuone unafikisha wapi. Ingia shamba msee. Ah, nilimaliza 2013, 2014 yote hii kitu.
Kulima.
Ah, nililima bro. Ah, nililima. Kulima nililima. Hiyo nayo nililima shamba, si shamba like garden no, mogoda, muonda nililima. So 2014 already nimechapa works pale home. At least nione kuna kale kama unasemanga wacha nikae home nikirelax.
Yeah. Yeah.
Saa mi yangu si kurelax, ni kukaa home ukilima, you know?
Job.
Kaa home kwa sababu umekuwa ukikula high school.
Ukilima.
Life was amazing.
That is so unfair.
Life was amazing, man. Very unfair. Nikalima 2014. 2015 nikalima. 2015 nikafika mahali Mei, nikaona hapana. C plus yangu haipotelei bure. I have to do something. So I spoke with my shoes, akaniambia wacha kidogo tungoje do, maybe nitakupeleka computer or something. So God ni mzii. Kazi ya water mapping ikatokea. Ukambani kulikuwa na the governor alikuwa ameprovide job opportunities za watu ku water map. Water map ilikuwa mnaenda mnachukua data.
Maji mnawekelea kwa map.
Hapana, si maji kwa map.
And where water can reach, to which extent.
Oh.
Ndio mnaenda kwa maboma mnauliza mkono, ni ka census ya kiplani.
Eh, eh, eh.
So that ka job ilikuwa inalipa fiti. Around ka 10 Gs hapo tulipata do.
Wow.
So after now getting that money, nikasema kitu ya kwanza priority kufanya computer.
Wow.
So I paid my computer, nikaanza computer classes. Na unajua kwa computer I gained favor.
Mm.
The one who was teaching me was a friend of my dad. Kitambo.
Aha.
Na alikuwa na hoteli.
Aha.
So I could read, mi nikikulaga pa
Oh, pale.
nasoma lakini na lunch si lunch kitu iko catered.
Ukikula, unakula. Eh, eh. Uko wow.
So nikakaa sana wake akanipea job pale after kufinish kusoma computer, akanipea job ya computer, kumanage now the computer job.
Mm. Computer akakupea job ya hotel. Oh, wow. Ehe.
So I could teach some other people computer pale.
Mm.
Hiyo ilikuwa bado Mushadha, Kangundo bado Kakuyuni.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tikachapa hiyo kazi for some time, then akaniambia, so unaweza angalia ma campus zenye zina offer ma courses, maybe you can apply.
By the way.
Unajua sasa ukiwa kwa cyber it is so easy to apply because una access ya kila kitu, ya net, ya nini.
Aha. Yes. Una access ya
So I applied Bachelor's of Information Technology.
IT.
Guess what?
Eh,
Kabarak University.
ololo.
Nilikwambia niko na dream.
We dream ile.
Nilipepea. I told you I wanted to be a pilot.
Dream ilikupeleka mbali.
Alikapepea.
Eh,
Kabarak, nika-apply, fee nilikuwa nayo, nikalipa. I waited.
ulilipa hiyo fee ya eh.
Ah, wewe. Si fee, kuna kale ka ku-apply.
Oh, ah, eh.
Ndo hii kitu ndo kakuje.
Eh, yakakuje.
Nika-apply, ikakaa.
Yes. Mhm.
The way it came kwa posta hatukuwahi jua kama kuna letter ilikam.
Mm.
So our poster was dormant for some time. Tutakuwaga na home address. So hatujaijua kale ilikam. Tukakaa. Nikangoja. Kabarak, kwani mlinisahau?
I can imagine leo ikufika Kangundo.
Ah, wewe. Kwani ilifika? Acha hizo. Ilifika Kangundo.
Ilifika.
Ikakaa 1 month, 2.
Lakini umesema wewe kulikuwa doma.
Ilikuwa dormant. Hatujaifungua post office. Hatujawahi. Kwa hivyo lei likakuja 1 month. Imekaa. Bro, ni kubaya. Ni kubad. Wewe, acha hizo, ni kubad.
Sasa kukaenda aje?
Imagine lei ilikam.
Ehe.
Iko kwa posta, imekaa like 3 weeks, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, 1 month, 2 months. Haiko posta, lei ikarudishwa shule. Kabarak. So Kabarak, they called me.
Oh. Eh.
Hey Joseph, tulikutumia leo admissions, mbona hujaikam? Na tunaona response na haijaichukuliwa. Niko like, what? Ilikuwa dormant. So I told them, give me time.
Ukawambia.
Naweza come lini?
Mm.
Wakanipea reasonable time. Nika apply kwenda Kabarak. Nishaienda Kabarak.
Ah, na umetoka huko ndani.
Hata najua iko wapi. Kakuyuni, Kangu Mukamba, Kangundo ndani.
Kakuyuni. Ay, ay, ay.
Nayo. Nilikuwa na makazi waishi Juja.
Eh.
So they told me, nikawauliza, unajua sasa hiyo hujui tao. So lazima uulizie ndio usipotee.
Yes. Eh.
So akaniambia Kabarak iko beyond Nakuru.
Eh.
Kufika Nakuru unachukua gari za Kabarak.
Eh.
Tufika Nakuru utachukulia gari Thika.
Mm.
Mimi najua Thika.
Mhm. Wapi?
Nishaikuja Thika.
Wapi?
Where?
Where?
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Hakuna.
Eh.
Wanaishi Juja.
Mm.
So they told me, chukua gari, panda gari ikuleta hadi bypass, Eastern bypass. Shuka gari, chukua ingine ikuleta hadi Juja. Shuka gari ya Juja, tupigie simu.
Ah, yeah.
I called them, they walikuwa wanasomea JKUAT. So it was so easy for them.
Mm.
They knew the highway, manini nini.
Mm. Maneuvering. Yes.
So nikakuja nikalala kwa hiyo day, so akaniambia tomorrow tunakurauka na wewe, tunaenda hadi Thika, tunakupatia gari za Nakuru.
Mm. Yeah.
Kufika tu Nakuru hivi, ulizia tu hapo gari za kwenda Kabarak, si mbali na utaonyeshwa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So that is what I did. I went through Kabarak.
Mm.
Thank God siku lost.
Wow.
Kabarak no mimi hiyo pa. Offices, admission offices.
Yeah. Mhm.
Nikafika nikawaelezea situation yangu venye iko. Now I told them what was the problem.
Mm. Mhm.
And I explained them my situation. Wakaniambia, could you choose, because BIT in their school ilikuwa a little bit high.
Mm.
So according now to situation yangu na venye niwaeleza kwenye natoka, wakaniambia maybe unaweza substitute, tunaweza kusubstitutea hii course na yenye maybe ingine ni much cheaper.
Mm. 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 Ingine ina nini?
So what was the next option was teaching.
Mm. Uh-huh.
Nishaipenda walimu.
Wapi? Wapi? Ah.
Mimi walimu. Nikamwambia nitafikiria. Nitafikiria.
Eh.
Hiyo siwezi. Nitafikiria. So I went back to Kakuyuni.
Mm.
Nimechoma fare. Sijasaidika. Nataka kwenda campus. 2015 August. So I went home, nikaambia Shosh, mi siwezi fanya teaching. Nilimwambia tu Frank, siwezi fanya teaching.
Eh.
Nitafutie kitu kingine.
Na by the way, bwana watu wanachukia walimu na ni wao walikufunza.
I don't know. I will say something huko mbele mbele.
Yeah, okay, sawa sawa.
If you know, you know. Nikauliza Shosh, what nitafanya nini?
Eh.
Akaniambia the best thing ni kufanya walimu. Kumbe sikujua. Familia yetu yote ni ya walimu isipokuwa babangu.
Wa
Anti yangu akidhimani mwalimu. Shosho yangu mwalimu. Guka alikuwa mwalimu.
wa
Guka alikuwa principal Nairobi School those times.
wa
Anti yangu mwingine mwalimu. My uncle mwalimu.
mwalimu.
So who was remaining?
Yeah.
Maxi mwalimu. Lazima ningebeba kwa familia mwalimu.
Eh, eh,
So nikaambia shosh, ni sawa lakini sipendi.
eh.
Ni sawa tu. By the way, watu wengi wanafanya education hawapendi.
Hawapendi, najua hivyo.
Hawapendi. Ni kuforcishwa.
Najua hivyo. Kofosishwa.
Forcing issues.
Yes.
Una force issues, unaingia ama unajipata tu.
Mm. Yes. Ama unajipata.
So tukaongea na yeye, tukaenda tukaongea na uncle yangu. Uncle yangu akasema ni sawa, niende mapapers. So nikauliza wale makazini wangu tena wa Juja, naweza fanya wapi education nzuri? Akaniambia ni MKU. MKU wapi? Naijua. Thika. Anile Thika tulikuwa?
Eh, sawa.
Ah, hiyo sawa, niko sawa. Naweza jileta.
Ehe.
So I came we got admissions 2016 January, nikaingia campus. Fee ilitoka wapi?
Mhm.
Ah, wewe. Hujui God. Ai.
Fee itatoka wapi by the way?
Nimepata admissions MKU.
Mhm. Mhm.
Fee.
By the way, MKU private university.
Hey, umeiweka vibaya.
Mm.
Mount Kenya University, the top most ranking private university in Eastern and Southern and Western Africa.
Oh yeah.
Bro, the most standard private university ever.
Ever. Huko ndio umeenda.
Ah, wewe. Na nafanya nini? Walimu bro. Teaching.
Ah,
Teaching. Bachelor's of Education. Beda.
by the way, acha nikuulize.
Yes, sir.
Sasa unajua umekuwa huko ushago, Kangundo, utadungiaje na unakaa mkapo?
Yes. Yes. Wacha, wacha, wacha. Wacha. Nguo.
Eh,
Ah, wewe. Nguo.
eh.
Si baraka umefunika mwili.
Wewe ni bora ni kitu imekufunika.
Kitu nilipeleka campus hadi briefcase ni ya kuomba bro.
Eh, eh,
Ai, kiatu best yangu.
eh.
T-shirt ni ile ile tu ya 2015.
Wow.
Remember this time yote nafanya tu to hustles, alafu I'm also catering for my bro, kabro saizi kako high school, so the visitings, the to shoppings nini, nataka pia kumuonesha kuna life bado, like sitaki afeel ako outside.
One, two. Yeah. Yes.
So hizo tu struggles ambayo nataka kwenda campus.
Fee itatoka.
So the tunguo to nini to slippers. God came through. How I paid my first fee ya campus up to date, I cannot tell you.
Mm, mm, mm.
My uncle just gave me a check of 80,000. EV, shika, ni kusoma unataka, enda usome.
Wow.
80,000. This 80,000 catered for my first fees and for my first 4 months kwa hostel za MKU. Ukiwa MKU kuna kuwaga na hostel, especially when you are first year, unakaanga uko ndani.
Mm, mm. Ehe.
So the first 4 months was catered for. My first semester was fully catered.
Wow.
That's how I nikajipata MKU.
Kwa MKU ndio huyo huyo msee.
Bro, napika MKU ka yetu.
Ehe.
Huko ni nyumbani.
Eh.
Ah, kazee. Ai, huwezi niambia kitu.
Eh. Kase.
Ai, wewe.
Ai.
I niliattend class, and mind you, I attended classes on February 22nd.
Mm. Mhm.
Watu waliadmitiwa 5th January.
So uko nyuma bado.
So by the time I'm coming to campus, watu washafanya CAT. Hata si nyuma. Watu wamefanya CAT 1 na ikamakiwa na wakawekewa marks.
What? What? Na unajua how campus, I know.
Strict na cuts, it's so tragic in campuses.
Makati nini? Eh.
It is something that you don't take for jokes. Ukiata CAT, umeata exam. Makampo wanajua. So by the time nakuja kuzoeana na ma lecturers, time has really gone. But guess what? Hakuna lecturer alinyima CAT. Na mind you, hakuna tunajua.
Wow. Unaitisha kazi.
Ah, wewe.
Ufanye.
Mungu ni nani?
Eh.
Ah, si kuna Mungu.
Eh.
Nikiisha CAT nifanye.
Eh.
Hakuna yenye nilipata less than 15 out of 30.
Wow.
God ni great. Now, me, guys, God ni great. I performed the first semester. Actually, nilikuwa top ya wengine wenye waliadmitiwa the first day.
Yes.
So God has taken me through the first year. Nikamaliza first semester, second semester, fee bado uncle ndo aliprovide. Third semester nikamaliza, nikaingia second year first semester. Fee ikakuwa catered for. Second year, second semester, fee ika lost. Hakukuwa na fee.
Wa, utafanya nini?
Ah, hakukuwa na fee. Niko kampo, lazima ufanye exams. Nimekuwa nikiattend classes. Hiyo time, mind you, nishatoka nje ya shule. After the first semester,
Eh, unajua ushakuwa ati second year jo, huwezi kaa hostel.
tuko second year, rudi kidogo.
Eh, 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 eh,
Backpedal. First year, second semester, nishatoka nje. Siwezi ishi hostel. Na naama na nini?
eh,
Briefcase ya kuomba. Niko na mattress.
peke yake.
Sina mattress. Sina.
Eh.
Nitoe wapi? Naama.
Leo ukahama.
Aliliama.
Eh.
Yes. Ndo nikae nje ya shule.
Wakutambue.
God is great. God came through.
Eh,
And I remember I had my friend Lawrence.
eh.
Lawrence tulipatana nikiwa first year second semester.
Mm,
Akanichukua tu tukaanza kuishi na yeye. So Lawrence alikuwa na kila kitu.
mm.
Actually mimi nilikam tu na nguo.
Mm.
Alikuwa na bed, alikuwa na masufuria, maracks, nini nini, vitu za hao tu.
Eh.
So life went on, life went on up to now the second year, second semester.
Mhm,
This time nikiwa kampo niliingia kwa kucheza volleyball. So volleyball was a hobby to me, but at the same time it was feeding me. So when I was playing volleyball pale MKU, nilikuwa nalipwa. Kuna hizo wanaitanga Kusa Games na kuna kitu wanaitanga tournament.
mhm, mhm,
So the tournaments, they go once, twice per month, and it was really giving me some money. Like I could cater for the bills, like ninge cater for some food, ninge cater to some kubuy to slippers, to shopping, nini nini.
mm, mm, mm,
So the money was really good, and that kept me moving. So volleyball ikanilisha for some time, because at some point nikienda hizo league mbili, I could pay for rent like for 2 months, because tulikuwa tuna cost share na Lawrence. So I could pay like 2 months, yeye anakuwa ready ku buy shopping and all that.
mm, mm,
So life was not so hard to me. It was God was coming through.
mm, mhm,
God was coming through. So after the second year, fees ika lost. So I asked God, what will I do? Will I defer? Tukachapa second semester, second year, second semester sijafanya exam. Third year first semester, na hizo nasoma na nafanya CATs, lakini sifanyi main exam. Third year second semester, God came through.
mhm,
There are presidents wa pale MKU I would like to appreciate so much.
mm.
Starting with Martin Owila.
Yeah.
Owila helped me so much.
Mm,
Owila alinisaidia sana.
mm.
Kevin Theuri helped me so much with their deputies.
Wow.
Wali come through in a bigger, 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 bigger way.
Wow.
They came through in bigger, bigger ways, and I thank God for them.
Mm, mm,
They facilitated I was going to do the exams, and I by God's grace I did the exams.
mhm. Wow.
So nika cover hizo exam zote up to now third year second semester, nikaingia fourth year first semester nikafanya, fourth year second semester nikafanya. Mind you me, all these fees zina accumulate. The fees are accumulating.
We ni mtihani tu unafanya,
Hii ni mtihani tu. God is coming through and I'm doing the exams. I don't know how, I don't know.
but sasa fee ina eh,
Fee in accumulate. Fee is not being catered for. So in accumulate, Bulky money, bulky money, bulky money. Some exams nilikuwa naenda wenye kuna kwaga na hizi za kufanya exam cards. So lazima zikuwe stamps na finance.
Yes. Yes.
So mine, some exams ningeenda yangu haijastampiwa. So I could just do the exam. And hiyo day watu wa finance hawangekuja.
Angekuja.
So I was like, God is working in one way or another.
Ehe. Mhm.
So other exams anakuja ananivuka. Like mi ndo nafaa niko hapa, anaangalia huko mbele yangu, ananivuka, anaangalia mwenye ako nyuma yangu na anaenda hivyo. Ama some exams unapata anasema hii row nishaangalia na nimeketi hiyo row na hajaangalia. So God was working. God was in work.
Yes.
That was God.
Working mysteriously.
That was God. And I was so sure it was God.
Mm. Mm.
So I did my exams that way, nikaenda teaching practice. I gained favor again with my director, Dr. Kalenywa, and akaniallow nikafanya my teaching practice pale St.
Mm. Wow.
Michael Girls without even the fee.
Wow. Mhm.
Ilikuwa 12,000. So God has been working all around.
Wow.
I did my teaching practice. I was the best in my class.
Wow.
So after that now, God ni amazing. God ni amazing.
Mm.
I want to tell somebody who is giving up because of school fees.
Mhm.
God does not work in the ways of men.
Yes.
God does not work in the ways of men.
Mm. Mm.
All this time, in my something I forgot to say, in my that year first semester, I did an Harambee.
Mm. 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 Uh-huh.
That Harambee accumulated almost 150K with less than 50 people.
Mm.
Na mind you, nilifanyia kwa campus ndani.
Wow. Wow.
So students were there and they were giving money. I was like, God, you are working.
Yeah.
God, you are working. They could even call their friends from afar and they could say, we tuko kwa program na beshte anataka fee, tebu to support Kenya to support now.
Wow.
We raised almost 150K and we reduced the balance.
Wow. Wow.
Glory to God. So God was working.
Glory to God.
God was working.
Mm. Mm-hmm.
God was on my side.
Mm-hmm.
So I want to encourage somebody who is out there.
Mm.
God is still in the business of making your education prosperous.
Sure. Yes.
Kenya alianza kama God ndo alikuallow ingie hiyo campus.
Yes.
He was not mad at that time. He could see your end in that campus.
Mm. Mm. Mm.
So what you have to do is to trust God kwa process hiyo campus. God will take you through.
Wow.
God will take you through.
Wow.
Nimemaliza kampo bro 2018.
Ehe.
Ni fee bado.
But sasa fee umemclear? Bado?
Fee iko bulky bulky.
Ehe. Mhm.
Fee iko bulky sana.
Mhm.
So nimemaliza kampo. Si ni like kumaliza masomo, sio umemaliza kampo like juja graduate.
Yes, I know. I know. Yes.
So I finished nikacha ku nini MKU. Nikacha kukua MKU. But I was partly their student because sija graduate bado.
Mhm.
But now my marks, at least most of them zilikuwaga online.
Mhm. Mhm.
So after 2018 now nikaanza kusaka job juu saa usomi na una classes na umetoka teaching practice. So you have to kusaka ka hustle place. So tulipiga maombi hiyo time. I remember we could meet at in CU.
In CU now.
I was in CU.
Yes.
At this time, hii service yote ya kutoka nao venye niliingia campus, something I've not said.
Mm. Mm. Mhm.
I was in the leadership. Actually niliingia CU nikachaguliwa leadership ya creative ministry.
Yes. Wow. Wow.
So I headed a ministry there and I blessed the Lord.
Mm.
I raised people.
Mhm.
We prayed there.
Mhm. Mhm.
I learned and I grew spiritually and I had a home.
Mhm. Yes.
Mi kwangu MKUCU, MKU Christian Union is home to me.
Mhm.
Kama kuna wase napenda na kama kuna place sitaiaibika kuenda ni MKUCU.
Mhm. Mhm.
So pale MKUCU ndo nimegrow, ndo nimemoldika, nikajua spiritual a lot of things, nikajua kupray, nikajua kuminister in a greater way, I may say, na nimegrow sana spiritually.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Yes. Yes. Yes.
So it is home to me.
Yes.
So nimemaliza kampo, nimemaliza 2018 December.
Mm. Mm. Mm.
So 2019 ikianza lazima nisake job.
Mm. Mm. Yes.
Juu sasa sisomi na I'm not going to classes, siko place, niko job.
Ehe. Yes.
Kwenye nilikuwa teaching practice sijaretainiwa, so I have to look for other places.
Yes.
So nikasakasaka one way or another, nikaenda shule zingine. There was a school in Makongeni.
Eh.
Nilienda, nilipigiwa simu niende interview.
Eh. Eh.
Ah bro, hii lazima utafurahi. Hii lazima hii utaanguka.
Eh. Eh.
Nikaenda shule, sikupata mtu.
Eh.
Sijui walifunga, sijui hakuna gate man. Na hiyo time, fair. Nimekopa joro.
Umeitiwa.
Na nimedunga interview kwenda shule haina mtu, haina gate man, haina fence. I came back frustrated. Nikasema siendi ingine.
Ehe.
Nikasema sitaienda ingine.
Ehe.
So I gave up.
Eh.
I gave up. Imagine ile day nili give up, nikasema sasa sitafuti kwingine.
Eh.
The next day my director called me, Dr.
Mm. Mhm.
Kalenya, akaniambia, "Come to my office.
Mhm.
I have some good news for you.
Mhm.
Ulifanya combination gani?"
Mm.
Nikamwambia Kiswahili na CRE.
Mm.
Ambia, "My son, tulia.
Mm. Mhm.
Wacha uone God.
Tulia.
Wacha uone God."
Eh.
God spoke for me. God aliniongelelea. Kalenywa aliongea kwa director, there was a director was there.
Yes.
Aliniongelea hadi mimi mwenyewe nikaona huyu si Kalenywa anaongea.
Yes.
This is God through my madam.
This is God. Yes.
This is God through my director.
Yes.
So akaniongelelea, akasema venye nimekuwa poa, akaonyesha performance yangu and the way I've been obedient, the way I've been good in class and all that. And through her, I got a job.
Wow.
God is more amazing. I got a job.
Wow. Wow.
I got a job. Nikaajiriwa and up to today hapa unafanya kazi. So I got a job without papers, without nothing.
By the way, huja graduate.
Let's just graduate
He's amazing God.
with the big God. With no papers, but with the big God.
Mm. Yes.
I got a job.
Wow.
Na hapo ndo niko sahi.
Wow.
So now from 2019, ni 2019, that was second term, I got a job in a particular school and I've been working there till today.
Eh. Yes. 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 Wow.
And God is amazing. And can I surprise you?
Wow. Yes.
Up to now, 2020 Corona happened, then tuka break kidogo, schools zilifungwa.
Uh-huh. Uh-huh.
Then when we came back, we resumed schools. And now nishamaliza fees yangu.
Wow. Wow.
My fees imeisha and I'm graduating.
So you'll be graduate. That is the God we serve.
I'm graduating.
That is the God we serve.
So our God is amazing.
So you don't need papers, man. You need God.
You don't, you, as far much as, let me tell you guys, as far much as papers are important, there is the bigger God.
You need God. Yes.
There is the bigger God who does not use one way to bless you, one way to attain to your job, one way to attain to your next level, one way to attain your miracle. You need God. Because afuati protocols, nafuati kanjia kamoja, eti alikubless jana na ku through your uncle, you are assuming now your uncle will come again and bless you.
Afuati hizi protocols za the world. I love that. I love that. Eh. No, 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 no.
No. He may use a total stranger to bless you because he is God.
Wow. Yes.
The Bible says there is nothing impossible before our God.
Wow.
Our God is able.
Wow.
Our God is able. And all through that, kutoka kwa kufungiwa hao, kuna story sikupeana za kufungiwa mahao, kuna mastori mingi behind the scenes za kufungiwa hao, kukosa food, kulala hata class.
Mm. Mm. Yeah, I know. Yes. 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 Njaa.
Mi nimelala pale MKU Madaro nikiogopa landlord juu sijalipa hao. I could go to the hostel za maboy, naoga huko, nachenjia manguo huko, nafulia huko, simply because nalala classes.
Umelala class. Na hiyo mbu yote.
So hiyo mambo yote inakuroda na asubuhi bado unaamka class ya 7 na wasee wanaona kama uko fiti. Sasa hujakunywa chai. Unaenda kwa beshte yako unamwambia, "Oya manzee, niko bad." Ama you go to the hostels because they offer tea in the morning.
Yes.
Unachukua jug mzima. Hiyo ni ya kusustain the whole day. So through that, through all those struggles, and people may say ni kitu za kawaida, but to me those were not normal things. Because by the end of it, God was glorifying himself.
Mm. Yes. Yes.
God had the bigger picture.
Yes.
Because when anakupitisha hizi stuff zote, God anajuanga end yako before hata ufike huko.
Mm. Yeah. You got the bigger picture.
So trust the process.
Mm.
God is molding you.
Wow.
Now I can appreciate some things better. Mtu akiniambia na lack rent, I know what he's saying.
You understand.
When somebody says nimelala njaa, si kitu eti nakwambia "Ah, unajifanya." Hakuna kujifanya iko hapo.
Unajifanya. You are lazy.
You are, yes, you are not lazy.
He's not lazy.
You are not lazy. It's just you are lacking food. And that is something that people have lacked.
Yes.
So trust the process. Trust the process and trust God.
And on that note, please, more so to the Christians, let us show love.
Yeah. Yeah. Mm.
Love.
Yeah.
Love, msee akikama kwambia ako njaa, before you preach, first handle the njaa.
Yeah. Mm. Yes.
Mpe food.
Mm.
After kumpe food, muintroduce Christ.
True.
But watu wengi unakuta wanakwambia ana food, unamwambia wacha tuombe, bado ako njaa,
Agonja. Na hata isikiza.
hata sikiza whatever unamshow.
Hata isikiza. What I think, Dennis, we lack as Christians most of the time is to understand what is love.
Yes.
Because the Bible says God is love.
Yes.
And before God now, he loved the world that he gave his begotten son.
Yes. Yes.
The part ya love tunapenda sana, part ya giving hatupendi.
Yeah.
And we cannot love without giving. That is giving.
Without giving.
That is given.
Yes.
Ukienda kusaidia msee, saidia ni kama what could Jesus do?
Do.
What could God do?
Yes.
Kama ingekuwa ni God anaserve msee, sahii unaserve.
Wow.
Ye God, ichukulie kwa perspective ya Jesus.
Wow.
Chukulia kwa perspective ya God. Yeye angedo nini?
Yes. Yes.
And offer it.
Wow.
If Jesus was to brag, alifeed what 5K. Angekuwa ashapiga maselfie huko na amezituma kwa mtandao.
Manze, manze, manze. Manze. Lakini alicheza chini tu.
Angetrend, but alicheza tu chini.
Wow, that amazing.
He is God.
I wish we had all day, man.
Man.
Najua tumekatakata vitu mingi, but tuta revisit.
Man.
Now I want you to give a parting shot.
Okay.
Talk to that person mwenye amefika place, everything imeturn dark, imekuwa tu usiku, maybe because of a situation kama hiyo ulipitia.
Yeah. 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 Yeah.
Mwingine mambo haiwork, ametry east, west, north, south, things are not working.
Yeah. Yeah. Yeah.
As in, amezungukwa ni kama na maji everywhere.
Yeah. Yeah.
As in aoni mbele, there's no hope.
Yeah.
Just speak to that person.
Amazing. Amazing.
Yes.
Tunapata tukishort. So, listen, my guy, you guy. You are about to give up, or you have already made your mind to give up. I'm telling you, there is a lot of hope and there are a lot of people looking upon you. Kuna watu wengi sana wanaangalia your back, and whatever you are doing is an influence to the society.
Yes.
I want just to tell you one thing.
Yes.
There is a lot of hope in you.
Yes.
There is a lot of faith, a lot of hope in you. You can do much better of yourself.
Yes.
You are better of yourself than you think. You are far way much better. And the way you see yourself is what matters. Listen, appreciate yourself, love yourself. Usijibebe sana. Be patient with yourself. Kuna hope mob sana na wasee wengi sana ungesaidia in this world. Because everybody has a purpose.
Yes.
Ile purpose una serve ni purpose divine from God.
Aha.
So God has sent you here with a purpose, and when you go back home, that is heaven, you will give an accountability. So I know life can beat you.
Yeah.
Life can press you hard until you think that you are on the far end. But remember, there is God.
Yes.
There is God.
Yes.
Alikuumba na he knew all these things will come. So trust in God and everything will be okay.
Wow.
Everything will be okay. Not like on the same spot, not like hapo hapo, but gradually everything will come to pass.
Wow.
Everything will fall in place in due time.
In due time. In due time.
So trust in God because God loves you. God loves
Yes. Please don't quit.
you.
Don't quit.
Yeah.
So thank you so much, Max, for coming.
Welcome so much.
We are humbled. We are so happy.
Yeah.
So guys, because of time, sina la ziada.
La ziada lipo. Unaweza tuma salamu.
Ehe. Ah, lazima, lazima.
Wewe
Wasalimie.
tulikuwa tunangoja hii base. So I want to say a big up, a very much big up to my shosh.
Wasalimie. Big up. Ehe.
Shosh ndo jemu yangu manze, ndo kipenda roho.
Wow. Ehe.
Shosh, I love you so much. I want to say thank you to my uncle, my one and only loving uncle, Uncle David and Mom Betty. Nawapenda sana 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 sana. Uncle wa Kithimani na Mama wa Kithimani, I love you so much. I want to say a big shout out to my big brother man, Steve-O, nakulove sana, wewe ndo msee wangu. And last but not the least, I want to appreciate the love of my life, manze. Sarah Ndenya, nakupenda sana.
Ah.
May God bless you.
Eh. That is a story for another day.
Story for another day. Story for, you have to call me.
That is I love to call you kwa sababu hapa kuna story ingine imeingia.
Lazima uniite. Lazima. Ndio maana nimesema ya mwisho.
Hey. So thank you so much, guys. Don't forget to subscribe.
Yeah.
Don't forget to comment.
Yeah.
Until next time. Bye bye.
Bye. See you.